Watu wanane wamefariki kutokana na virusi vya korona katika saa 24 zilizopita. Haya yanajiri huku watu zaidi ya 470 wakiambukizwa katika muda huo huo. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Tukushukuru.
Kwa siku ya pili, taifa limeripoti idadi kubwa ya maambukizi ambapo watu 447 waliambukizwa virusi vya korona hapo jana, huku leo idadi hii ikipanda watu wengine 473. Idadi hii ni kati ya sampuli 6979 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita, idadi ambayo ni ya juu katika vipimo vya korona kuwahi kupimwa kwa muda huo nchini. Idadi ya leo ya maambukizi sasa yakifikisha idadi kamili kuwa 9448, watu 76 wakipona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wanane wakipoteza maisha yao, akiwemo daktari mmoja aliyeaga kwa ugonjwa wa korona katika hospitali ya Aga Khan mjini Nairobi.
Tunajua vile hiyo mambo inaendelea, tunakaa pamoja, kukaribiana sana. Na mnajua kukaribia mtu is not keeping social distance.
Taifa linapokodolea macho maambukizi yanayokaribia 10,000, Waziri Mutahi Kagwe na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi walitumia muda wao mwingi kusisitiza kuwa kwa sasa jukumu ni kwa kila Mkenya kujikinga na kuwa mapuuza huenda yakayumbisha juhudi zilizopigwa kufikia sasa.
Hata tukaweka vitanda 2,000, hata tukaleta ventilator zaidi ya milioni 1, hata tukaweka isolation centers zaidi ya 20 ndani ya Kilifi, ikiwa tabia za mwananchi katika kupambana na ugonjwa huu hazitabadilika, mikakati hii yote ambayo imewekwa na serikali na pesa zote ambazo zimewekezwa katika kupambana na virusi hivi bila shaka havitafua dafu.
Kwa hivyo ni afadhali tufuate masharti na kanuni zile zimewekwa.
Ni mapuuza haya ambayo imepelekea kaunti ya Kilifi kuandikisha visa 68 zaidi baada ya kuandikisha visa 6 pekee katika miezi mitatu ya kwanza. Ila baada ya kufunguliwa kwa kaunti hii, wakazi wamelegeza kamba. Pita pita yetu baada ya kikao cha leo ikibaini ukweli wa mambo kuwa wakazi wanapuuza masharti, hakuna mita moja kati yao, wengi hawavai maski na wakivaa basi wameteremsha kwa kidevu.
Na kadri unavyopima watu wengi ndivyo unapata idadi ya wanaokuwa na virusi pia nao inapanda.
Ni mapuuza haya ambao viongozi hawa wamekariri kwamba kwa sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na jukumu sasa ni kwa Wakenya kuweza kujilinda kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, kaunti ya Kilifi.